Kizazi sana. Fresh. Mzee baba kama kaa.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Mwanangu airport hapa unaondoka au ndo unafika?
Hapa si pa kizazi mzee Nyerere hapa. Hapa pa kizazi mzee Nyerere, kwa ni kiwanja chetu kupitia watu.
Sababu kubwa wewe kuwa hapa ni nini?
Nafikiri na mwanamke wangu afika leo.
Okay.
Yeah.
Anatoka wapi?
Baka ujue mzee, vipi? Mtaka mumteke ni?
Tunataka tujue mke wako anatoka wapi, maana kuwa airport na maana anatoka nje ya nchi au anatoka mkoani anakuja hapa. Hivyo vile ambavyo tunataka tuvijue.
Anatoka Dubai, anatoka Dubai.
Anatoka Dubai.
Yep.
Ni Mwarabu.
Na sio Mwarabu, uone mwanamke wangu mfahamu. Mbona mimi niko wazi sana mposti mwanamke wangu. Sina mwanamke mwingine zaidi ya yule. Kwa hiyo nafikiri ni yule yule, yeah.
Yule ambaye tunamfahamu sisi. Okay, anakuja anafika saa ngapi?
Nafikiri nimewahi kidogo. Sio tuna mambo ya haraka haraka za kumpokea wife.
Okay.
Kama saa 6 nafikiri dakika 20 ndio kishafika hapa.
Ila taarifa za kuja kwake amekutaarifu mapema au amekwambia tu wakati anakuja?
Tunaongea, si ni wapenzi, tunaongea kila siku, tutapanga vitu kwamba kesho nakuja saa fulani nitakuwa nimefika live huko. Lazima nijue mke wangu anafika saa ngapi nifike airport mapema. Yeah.
Medda, kwenye upande wa music umekuwa na ukimya, japo ngoma zako unazitoa lakini sio kama back to back kama zamani. Ngoma saizi unatoa haziendi sana kama zamani. Tatizo limekuwa wapi?
Nafikiri kila kitu kina time. Nafikiri mimi kikubwa zaidi nafikiri ni uongozi. Kuna uongozi, yes. Nafikiri hicho. Sababu hakuna kazi ambayo nimetoa sio nzuri. Kazi zangu ambazo nimezitoa sijafanya promotion, ukiangalia ambazo zimeenda kwenye mitandao tu, mfano YouTube watu wamepost post. Hakuna kazi yangu ambayo ina views chini ya 150,000 kushuka, hakuna. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho before sikuweza kuwa nacho. Kwa hiyo huwa nashukuru Mungu. Ukiangalia views wa wimbo wangu ambao umetoka nawe ambao naishoot Kenya na wimbo wangu ambao nimetoa sasa hivi, wimbo wangu nimetoa sasa hivi una views wengi kuliko uliotoka.
Ule wimbo wa Nawe ulikuwa uko chini ya management?
Nawe nilikuwa chini ya management, yes. Yes.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni wakati tu, kuna wakati muziki unakuwa hivi unakuwa vile, lakini nafikiri kipimo kizuri cha muziki ni vile ambavyo unaangalia watu ambao wanatizama kazi zako kwa wingi, watu wanaposti, wanafanyaje. Inaweza nikasema wimbo wangu ambao nimecheza sasa hivi na uliotoka wa sasa hivi ndio umekuwa una mapokezi mazuri zaidi. Kwa hiyo nafikiri tu kuna vitu vidogo ambavyo nafikiri vinaweza vikaa vinakwama kwa msanii yoyote yule, kwa sababu nilikuwa kidogo kuna vitu tofauti tofauti ambavyo kwa vipo kati yangu, yes. Kwa hiyo nafikiri inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kazi itatoka vizuri, kwa sababu sasa nafikiri kuna kazi nyingi zimefanyika, nafikiri mimi na rekodi kila siku.
Okay.
So nafikiri baada ya muda fulani nitatoa kazi, na niliposti kipande kidogo tu Instagram cha wimbo wangu ambao nafikiri nitakuacha, lakini mapokezi yake naona kabisa watu wamepokea kipande kidogo. Kwa hiyo nafikiri mashabiki nafikiri wanapenda, kuna mziki wanaohitaji, nimeamini hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mzuri wa kuweza kuwapa kile ambacho nakihitaji. Yep.
Kuna kipindi ulikuwa uko unafanya kazi na Timbulo kwenye studio zake kwenye lebo yake, sijui anaita ni labels kama ni sign yake ya T-Style. Na ngoma yenu ya mwisho kufanya yeye na yeye ni ile ambayo inaitwa Thidhani, ambayo ilikuwa ngoma kubwa sana. Nikasikia hapa karibuni kwamba kulikuwa na kutoelewana kati yenu na nyinyi, ndio maana ukaamua kufanya muziki peke yako. Ina ukweli kiasi gani ile?
Hatuna migongano yoyote ya kusema kwamba tushinde kufanya kazi, lakini nafikiri kila kitu kina wakati wake. Timbulo ni kakaangu ambaye tunaheshimiana sana, nafikiri tushafanya vitu vingi vizuri, na nafikiri kuna hatua moja au nyingine ameweza kuisababisha kwangu nikasogea. Kwa hiyo ni mtu ambaye namrespect, siwezi kumvunjia heshima yake kwa namna moja au nyingine. So nafikiri mimi nimeanza kufanya kazi kitambo, nimeanza kufanya kazi 2014, nimefahamika toka Baroko Diamond. Nimetoka, kuna watu walinishika, siko nao tena, nikasogea, nikafanya Kongoi, watu wakanishika. Kwa hiyo nafikiri ni sehemu ya maisha, unatoka hapa unaenda hapa. Kwa hiyo nafikiri na yeye pia amekuwa ni step moja wapo ya muziki wangu. Hatuna tofauti, tukikutana tunasalimiana, tuko vizuri, lakini tunafikiri ni issue tu za kibiashara na vitu vingine ambavyo inabidi viendelee. Yep.
Okay, kwa kikazi hamko, ila kwenye mambo ya support ya kawaida tu mko mnaendelea na ngoma zako anakusupport kila unapotoa.
Yep. Naweza nikafika tu, yani tuko vizuri, of course, tuko vizuri.
Okay.
Yep.
Okay, tukiongelea Medda, jina linavyokuja kichwani kwangu mimi ni kwamba msanii ambaye alishawahi kutoa muda wake kuchora ngoma ya kumwandikia msanii ambaye anamkubali, namaanisha Diamond Platnumz. Barua kwa Diamond ndo ngoma yako ambayo watu wengi walikufahamu of course. Baada ya hapo uko upande sana wa kina Diamond. Baadaye Diamond akaja akapata mtoto anaitwa Tiffah, nakumbuka ulimchorea ngoma. Mapenzi kwako na Diamond ni hiyo tu kwa sababu ya ushikaji au unataka ufanye kazi na Diamond?
Ni maswali ambayo nimekuwa nikijitahidi sana kuyajibu interview nyingi sana ambazo nimekuwa nikihojiwa kuhusu haya maswala, lakini nafikiri ni swali zuri zaidi kuweza kuuliza Wasafi kwa sababu nafikiri wao yani ni sana kumuuliza baba kwa nini, kumuuliza mtoto kwa nini hujasomeshwa na wazazi wako. Kwa ni bora kumuuliza mzazi wake kwa nini hujamsomesha mwanao, ya akwambia labda hakuwa na ada au namna gani. Nafikiri sina uhusiano mbaya wote na WCB. WCB ni family. Ni marafiki, wasanii wako pale ni marafiki zangu. Diamond is my brother, ni mtu ambaye na respect, ni mtu ambaye pia ni my icon. Naweza nikasema hivyo kwa sababu pia alinionyesha mwanga wa muziki wangu. Diamond alinipost kitu ambacho sikutegemea. Aliposti kazi yangu kwa mara ya kwanza tu, yakatengenezea attention. Nimeenda Kenya, nchi jirani, nimetembea, nimekutana na hicho kitu. Kwa hiyo sikutegemea kama kinaweza kimekuwa wide kiasi hicho, unajua. Yeah, so mimi na respect kwa pale ambako alinionyesha, lakini hakuna kitu kingine chochote tofauti. Nafikiri wao wanaweza kujibu vizuri zaidi kwa nini labda mpaka sasa hivi mimi sipo, sababu interview nyingi nauliza kuhusu hilo swala. Kwa hiyo mimi nashindwa, siwezi kulijibu.
Lakini wishes zako to be there.
Tamaa yangu mimi ni kufanikiwa katika muziki wangu na sio kutamani kuwa WCB. WCB ni lebo kubwa Afrika. All I can say, I appreciate kila kitu ambacho wanafanya kwa sababu ni watu ambao wametengeneza image nzuri kwa watu na wanaonesha njia wasanii ambao wanaweza wanatoka nje. So niseme na respect WCB so much, lakini focusing yangu na dream zangu ni kuweza kufanikiwa katika muziki wangu na sikuwahi kudream kwamba nitakuwa WCB. Yes. Kwa sababu natoa wimbo wangu Barua kwa Diamond.
Okay.
Nakumbuka haikuwa launch WCB, kulikuwa
Kulikuwa bado WCB haipo, kulikuwa na Wasafi tu jina kama jina hilo.
yep. Kwa nikikwambia kwamba nilikuwa na dreams za kusainiwa WCB nitakuwa ni uongo, ila nafikiri nilikuwa na nilitengeneza image nzuri kwa Diamond kuweza kumuona Medda na akaweza kunisupport. Niona nafikiri alifanya vitu vingi ambavyo vilinitengenezea attention, sababu sikuamini hata kuna siku moja Diamond angeweza kunipigia simu tukaweza kuongea kwenye kituo kimoja cha radio hapa Tanzania kikubwa. Yeah, kwa hiyo I appreciate. Yeah.
Kwa kama leo ukipokea simu kutoka kwa uongozi Tale au Salamu au Makame au Kadomomo akakupigia simu, bwana nataka kusign WCB, you are ready?
It's okay. Mimi mtu yoyote akitaka tu kufanya kazi na mimi, business is business bro. Yes, nitaenda, kwa nini siende?
Yeah, okay. Okay.
Yeah.
Umekuwa unaandika vitu ambavyo vinamhusu Diamond, barua kwa Diamond, baadaye ukaja ukaandika ngoma ambayo inamhusu Tiffah ambaye ni mtoto wake wa kwanza, na kwenye 40 pia ulikuwepo of course. Tuliona picha ambazo zilikuwa viral sana. Baadaye ukaja ukarudia ngoma nyingine ile ya Kokoro ambayo amefanya na Rich Mavoko. Diamond ametoa ngoma nyingi sana hapa karibu. Tutegemee kitu kingine ambacho unaweza ukafanya kama cover au kitu kingine tofauti ambacho na ulichokifanya zamani cha kumhusu Diamond?
Ieleweke kitu kimoja, mimi ni shabiki mzuri wa muziki mzuri siku zote, na hata ukiangalia wimbo wa Kokoro kipindi nautoa, ukipita kwenye YouTube yangu chini nimeandika maelezo ambayo yanaelezea ule wimbo kwamba niliufanya kutokana na mapenzi ya wimbo, kwa sababu nyimbo ngapi imefanya Mavoko, nyimbo ngapi kafanya Diamond, kwa nini nirudie Kokoro? Kwa nini nifanye Tiffah? Tiffah nafikiri ni kitu ambacho kila mtu alikuwa anatamani kuona, kwa sababu kila mtu alikuwa anaongea kwamba anatamani kumuona mtoto wa Diamond. Yeah, unajua. Kwa hiyo mimi wakati anazaliwa mtoto pia nilikuwa mmoja ambao nilifurahi sana kwa sababu ni kitu kizuri mtu kupata mtoto, mtu kastaa kama yule. So nili appreciate, nikaona zawadi nzuri ya kuweza kumpa mtoto ambaye mtoto wake ambaye inaweza ikadumu milele ni wimbo. Sababu nafikiri watu wengi walipeleka zawadi pale, wengine walipeleka pesa, wengine walipeleka vitu vingi. Lakini nafikiri zawadi yangu pia ilikuwa ya kitofauti na pia aliweza kuipokea na kuweza kusupport. Nafikiri nilipo pia hata mwaliko kuweza kufika nyumbani kwake pale. So I appreciate, nafanya kwa love, na Barua haikuwa cover. Barua ilikuwa ni wimbo ambao official wimbo, haikuwa cover wimbo wote.
Official, yeah.
So ieleweke hivyo. Kwa hiyo naweza nikafanya cover au nikiupenda wimbo wa mtu naweza nikaurudia au kufanya zaidi ambavyo naweza nikafikiri tofauti au remix.
Okay.
Yes.
Yeah. Okay, kumekuwa na watu kusema kwamba Diamond kwa sasa ana matatizo. Unamjua Diamond muda mrefu, anakuwa na wanawake wengi. Kwa mfano saizi ameshakuwa na wanawake wengi, kuna ugomvi ambao wanawake wanakuwa kama wanaonekana wanamuattack Diamond. Wewe kama mtu wa karibu wa Diamond au mtu ni shabiki yake, ungepata nafasi ya kuzungumza naye japo na dakika mbili, kitu gani ambacho kikubwa ungemshauri kuhusiana na hili swala la ugomvi wa wanawake?
Unajua kwenye maisha kila mtu ana mtizamo wake. Unajua mimi mtizamo wangu kwenye masuala ya mahusiano ni kitu kingine, ndio maana mimi huwa naogopa sana kuhusisha masuala yangu ya kazi na masuala ya mapenzi. Mfano kama mimi Diamond is my role model, niseme hivyo, sio mwongo. Yes, ni mtu ambaye namwangalia na appreciate, na sio kwamba tu role model wangu kwa vitu vingi. Role model wangu kimuziki, role model wangu ki mapambano anayofanya, bila mapambano. Kwa nafikiri mahusiano ni kitu kingine zaidi. Inawezekana nikikutana naye siwezi kumwambia chochote kuhusu mahusiano yake.
Yeah, siwezi kumwambia chochote, no comment kumwambia chochote kuhusu mahusiano yake.
Okay.
Yeah.
Hivi juzi juzi kulikuwa na tuzo ambazo zilifanyika Iringa, huko ambapo ndo unatoka, na ukawa nominees, na bahati mbaya au nzuri, tuseme bahati nzuri of course, ukawa umekuja na hiyo tuzo. Unahisi tuzo ambazo zinaanzishwa mikoani za nyanda za juu kusini, of course nyanda za juu kusini ya, zina boost mziki wako au unaona kuna effect gani ambazo baada ya kupata tuzo umeziona?
Wanasema cha kwanza, heshima ukiweka nyumbani ni kitu kizuri sana. Yaani leo itakuwa ni kitu kizuri kuona watu wanaenda Iringa wanauliza CV zangu kwamba msanii gani anafanya vizuri, wakatajua mimi kwa sababu nina tuzo ya msanii bora wa kusini. Kwa hiyo ni kitu kizuri, mimi naheshimu sana. Yaani kuliko ambapo ningepata tuzo kama ya BET, yani mimi kupata tuzo ya mkoa wangu inaona imeni value kwa sababu pia hata nikienda nina cha kuonesha nyumbani, unajua. Kwa hiyo mimi nafikiri ni chachu pia kuweza kuongeza thamani ya mziki na pia inaongeza ushindani katika mziki wa kusini, sababu wasanii wengi wanatoka mikoani wanafanya vizuri huku. Kwa hiyo nafikiri kama umeweza kufanya vizuri mkoani, mkoa wako ukakujua na ukakupa heshima ukapata tuzo, ni kitu kizuri, kinaongeza pia ufanisi, watu wanafanya kazi kwa kushindana, kwa sababu wanaamini kwamba kesho na kesho kutwa atachukua tuzo. Kwa hiyo itaongeza watu kuwa na hali ya ufanyaji kazi mzuri. Yeah, so mimi naona ni kitu cha heshima na respect, na sikuwahi kuichukulia poa hii tuzo. Huwa saa nyingi niko nayo nikipita, yani naichukulia kikubwa zaidi kuliko watu ambao wanaweza kachukulia, sababu
Ishaifanyika mara ngapi Iringa?
ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo naweza nikasema ni historia pia kwamba nasema tuzo za kwanza kwa sababu nilichukua tuzo.
Okay.
Yeah, I respect that thing.
Kwa unawashauri hata watu wa mikoa mingine waweza kufanya kitu kama hicho kwa ajili ya kuboost mziki wa mikoani?
Yani ni kitu kizuri obvious, kwa sababu nafikiri kuna mikoa baadhi ishafanya, kuna kama Dodoma wana tuzo zao niliona, kuna nafikiri ni Dodoma haswa, yes. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri kitaongeza hali ya ufanyaji wa kazi wa wasanii.
Nimeona umekuja nayo hapa, unaweza tukaicheki dakika mbili tatu tuone hata the way ambavyo inavyoonekana, mashabiki waione.
Ina image nzuri, I like it, sababu
Hii umekuja nayo baby aione kwamba nishachukua tuzo mimi, wewe utaniambia nini?
ni kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa ame appreciate, sababu nakumbuka wakati naenda kuchukua tuzo alikuwa anataka aje.
Nataka aje kutoka Dubai.
Yeah, unajua tarehe ambayo alikuwa inabidi aje Tanzania kwenye tuzo zangu na tarehe ya kuja huku ilikuwa ni alikuwa anataka aje afu arudi. Sasa mimi nikamwambia kwa nini uje mara mbili?
Yeah, okay.
Yes. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilimwambia please naomba njoo naye airport. So nafikiri ilikuwa ni wasaa mzuri wa kuweza kumletea, sababu ni kitu chake, ana feel proud na hii kitu.
Okay. Kwa hiyo hapa imekaa nyumbani pale mbele kabisa, ukiingia kwa Medda tunakutana na kitu kama hiki. Inaitwaje? Tuzo zilikuwa zinaitwaje?
Iringa Finest Award,
Iringa Finest Award, na hii umeshinda kama
Best Music Artist of the Year. Msanii.
Best Music Artist of the Year. Ndio tuzo ambayo umeichukua hii hapa, kama unavyoicheki ameichukua Medda Classic ambayo mara ya kwanza imefanyika Iringa na Medda amefanikiwa kuichukua. Tuzo kubwa sana, ina heshima na imejenga platform kubwa sana katika mziki wako na washabiki wa Iringa kama unavyoicheki hapa, au vipi? So kitu gani kikubwa ambacho kwa sasa tutegemee kutoka kwako tukiachana na mambo yote ya haya kumpokea baby na vitu kama hivyo?
Kikubwa mimi nafikiri muda ni wakati ni kitu kizuri sana, nafikiri na uzima pia. Tuombe uzima, vitu vingi vizuri vinakuja. Mimi ni mwanamuziki ambaye huwa sichoki kurekod. Nafikiri utajiri mzuri wa mwanamuziki ni kurekod. So na nyimbo nyingi ambazo nafikiri mashabiki wangu wanazisubiri kwa hamu. Pale ambapo nazichelewesha basi wasifikiri makusudi kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaingiliana. So nafikiri muda ukifika kazi zangu zitatoka kwa muda ambao nafikiri utakuwa uhusika, kwa sababu vitu vimekaa poa na chia kazi ziweze kufika kwa wakati. Sasa muziki ushakuwa biashara, we need promotion, we need kufanya distribution, we need kwenda upward. Sababu nafikiri nime pia natafuta njia za kufanya collaboration, na nishafanya pia collaboration nyingine za kimataifa, nishafanya Komoro, nimefanya Burundi na nataka pia niingie Kenya. So nafikiri ni wasaa mzuri wa kuweza kuambia mashabiki wangu kuna vitu vingi vizuri, wanivumilie tu kitu mimi cha nimekaa kimya.
Okay, unapotaka kumapproach msanii ambaye anafanya kazi nje, ni ngoma gani ambazo huwa unamtumia kama profile yako kwamba aone huyu kumbe ndo alishafanya hii nyimbo? Kuna ngoma gani ambazo unaziamini tangu umeanza mziki na msanii anapokuja kwako au msanii wa kimataifa unapoconsider kufanya naye kazi huwa unazitumia kumapproach?
Kwa East Africa huwa natumia wimbo wangu Bado Wako Diamond, lakini kitu ambacho kinanishangaza sana, watu wengi ambao huwa na DM kufanya nao kazi na approach, wengi huwa wananiambia mtu wewe ukudhania kama atakuwa anaweza anakufahamu hivyo, na upenda wimbo wako fulani unaitwa Kongoi. Umeona?
Kongoi, ngoma kubwa sana ile ilikuwa.
Kwa hiyo imenisurprise sana na kuona kwamba kumbe ni kitu kikubwa ambacho mimi inawezekana nilikuwa nachukulia poa, unajua. Kwa hiyo nafikiri Kongoi huwa ni wimbo wangu ambao huwa nautumia sana kwa approach mtu, nikimtumia link ya wimbo akiutazama naona sawa jamaa alikuwa na focus. Na ukiangalia pia soko la East Africa, kuna muziki fulani ambao nafikiri una trend ukiangalia. Yes, kwa hiyo nafikiri ni nyimbo ambayo inanisaidia sana kufanya approaching kwa watu. Ni nyimbo mzuri. Nafikiri kwa East Africa pia kuna nyimbo kama mimi nafanya Baibuda pia mimi nafanya muziki fulani ambao unapendwa pia nchi kama za Kiarabu Arabu, unajua. Hata ukiangalia page zangu wakati na post zile clip, wengi sana wanatuma clip zao ni watu wa kutoka Komoro, kutoka sehemu kama.
Kwenye maadhi ya Uarabu Uarabu.
Kwa hiyo nafikiri sehemu kama hizo nikihitaji kufanya kazi na msanii kama huko, namtumia nyimbo zangu kama sidhani, namtumia kama natamani. Nyimbo ambazo kule akizisikia naona zina Arabian music. Yes, kwa hiyo wanaangalia na press ya kuweza kutuma approaching yangu nitume wimbo gani. Yep.
Hiyo ndo kitu kikubwa, ndo silaha yako kubwa katika kuapproach kwa kufanya kazi za kimataifa, sio?
For real, for real.
Okay, Meda, mimi naona tumalize hivi sasa. Unapewa nafasi moja tu kwamba kuna Maromboso pamoja na Lavalava. Unaambiwa mtoe mtu mmoja afu hiyo nafasi inayobaki ni ya kwako. Unamtoa nani bana?
Mimi wote wanangu,
Yaani mmoja sasa wewe uingie WCB, yani unatoka mmoja unaingia wewe.
mimi simtoi mtu.
Oh, unaacha tu hata bora usiingie.
Bora nisiingie nibaki tu.
Bana, naitwa Meda Classic. Fresh sana babu.
Nashukuru sana.
Kama kaa au vipi?